Hello ladies and gentlemen, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Love or Pop Balloon in Tanzania. Na mimi ndo yule host wako yule yule wa kila siku, Gladness Kifaluka. Na leo jamani, kama unavyojua tuko kwenye utukufu. Tuko kwa watu ambao wana imani, Waislamu ambao wanajua dini na wanajua mwenza na wanajua uchambuzi. Nimepata uchambuzi na elimu kidogo hapa, nimefurahi. Na tuna watu wa Mungu wa Kristo. Kama unavyojua jamani, mapenzi yana lugha hii moja, haichagui ni mpagani, we ni nani, dini gani, una imani gani, inaongeaga hiyo hiyo. Maumivu ndo hayo hayo. Na kama tunavyojua show yetu ni kwa ajili ya kutafuta wenza, na niko na watu wa Bwana. Shalom shalom. Assalamu alaikum. Kama unavyoona mwenzetu kashaondoka. Nimewaandalia kijana mwingine. Naombeni watumishi, watu wa kumwamini Mwenyezi Mungu, muangalie, kuweni huru, muulize maswali. Umeona hajakuridhisha kulingana na dini yako, kulingana na matakwa ya vitabu vyenu vya dini, usiogope. Au kulingana na matakwa ya dunia, usiogope we pop balloon. And let me waste no time, nimlete kijana mtanashati sana on stage. Welcome on stage. Hey, habari mzima?
Salamu. Mzima.
Dini gani wewe?
Mimi Mkristo.
Mkristo. Kwa hiyo nikikwambia Bwana Yesu asifiwe ni fresh.
Safi kabisa.
Ni safi eh? Mtu wa Bwana umechangamka, yani uko fresh kabisa. Una miaka mingapi?
Mimi na miaka 27.
27. 27. Unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi mimi nimewekeza katika vitu vidogo vidogo tu kwa sababu professional yangu ni marine engineering.
Mambo ya madini kule.
Mambo ya ubaharia, yani mhandisi baharia. Ehe.
Mhandisi. Kazi nzito hizo za kusoma hizo.
Za kusoma. Kwa hiyo nikakataa kidogo kuajiriwa kwa sababu ya mambo na hapa na pale, lakini kuna baadhi ya miradi midogo midogo ambayo nimewekeza.
Sasa mhandisi, unakuwaje mpweke? Unakuwaje single? Uko kweli au unataka kuja kutudanganya sisi hapa? Uko kweli kwa umekosa?
Unajua inapokuja katika issue ya kuwa single inategemeana na vitu vingi sana. Kwanza inaweza kuwa ni maamuzi ya mtu mwenye binafsi, lakini pia kuna sababu nyingi ambazo zinamsababishia mtu awe single. Kwa sababu mpaka mtu anapoamua kuwa single huwezi kujua huko nyuma ilikuwaje mpaka ikamfanya akaamua kustay alone for long time.
Single. Wewe umekuwa single for how long?
Now it's 2 years.
Kijana yuko na utukufu wake kwa muda wa miaka 2. Sasa wewe unatafuta mwanamke wa aina gani?
Kwanza kabisa mimi natafuta mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu, hilo la kwanza. Lakini la pili, naamini kama mwanamke atakuwa na hofu ya Mungu basi atakuwa na nidhamu, lakini pia atakuwa na hekima na busara, kwa sababu mwanamke ndo mshauri. Mwanaume unapokuwa umechanganyikiwa, hata ukiwa katika temper, kama mwanamke akikosa hekima na busara, basi it means atashindwa kukushauri ukawa na hekima na busara. Kwa hiyo ndoa hiyo haitaweza kudumu hata siku moja. Kwa hiyo mwanamke asipokuwa na hekima na busara, hamna kitu.
Kwenye swala la elimu wewe, maana wewe ni mtu ambao umesoma.
Kwenye swala la elimu, swala la elimu siliangalii kwa ukubwa sana kivile, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi nimesoma, lakini profession yangu sijafanyia kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo it means ni kwamba elimu inatusaidia sisi tuweze kuelimika.
Sawa. Sawa. Sasa kijana ndugu yangu, kijana mwenzangu, hawa hapa ndio watu wangu. Ulivyosema unataka watu wacha Mungu wenye hofu ya Mungu. Nikaona ngoja niende kwa wacha Mungu ambao sio wale wa mtaani wa kuongea mimi Mungu ni nimeenda huko. Hawa hapa kama unavyowaona. Wewe tu ili mambo yasiwe mengi. Mtu ambaye unahisi tu kwamba hamwezi mkaendana. Upop tu balloon lake ili maongezi yasiwe mengi. Mtu ambaye unahisi kwa wewe tu kwamba unaona hapa I rather not.
Sawa, lakini sijui kwamba ningeweza kuuliza swali kwanza kwa moja moja.
Unaruhusiwa.
Basi sawa.
Wapi unataka tuanzie?
Ningeanza hapa.
Sawa, sogea.
Dada, ningependa kujua ni dini gani?
Mimi naitwa Hadija Osman, ni Muislamu.
Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Hadija Osman, ni Muislamu.
Basi mimi ni Mkristo. Kwa Kwa hiyo it means hapo mimi na yeye hatuwezi kuendana.
Wewe huwezi kubadilisha dini au yeye huwezi kumwambia atoke Uislamu awe Mkristo kama umempenda?
Sasa yeye kutoka kwenye Uislamu kuwa Mkristo, hilo anatakiwa jibu yeye.
Ndio umuuliza, hujamuuliza?
Unaweza kutoka katika Uislamu ukaingia katika Ukristo?
Ni makubaliano ya wewe na mimi, kwa sababu kwenye upendo hakuna dini.
Ni makubaliano. Una miaka mingapi?
30.
Mimi na miaka 27.
Age is just the number, you don't know.
It is matter kwa sababu mwanaume anatakiwa awe mtawala kwa kila kitu katika familia. Kwa hiyo mwanamke akishakuwa ana umri mkubwa na mwanaume akiwa na umri mdogo, yani mwanamke anakuzidi akili.
Kwani amesema atakupanda juu? Ah, we kwa hiyo wewe hutaki mwanamke ambaye mwenye akili kuliko wewe.
Mwanamke akishanizidi akili maana yake atanitawala.
Lakini kuna wanawake wenye akili na hekima.
Wapo wenye akili na hekima, lakini wengi wao mwanamke akishakuwa mkubwa kwanza anakuwa na experience ya maisha kuliko wewe. Mimi nikiwa mdogo maanake experience yangu ya maisha itakuwa ni ndogo. Sasa itapofika kwamba yeye ana experience kubwa ya maisha kuliko mimi, ni lazima ataniendesha.
Sawa. What do you wanna do?
So kwa hiyo manake kwa kigezo hicho mimi na yeye hatuwezi kuendana kwa hapo.
Amesema wewe ataki tamuendesha.
Sawa, nimemuunga mkono.
Amekubaliana nao.
Kwa nimsaidie kupop baluni au utapop mwenyewe? Can pop it.
Alitaki kupopika. Unaona Mungu anavyoongea. Hatimaye nini? Sasa umeona utofauti kwa wanawake ambao wana hofu ya Mungu. Ni mkubwa ndio ana miaka 30, lakini umeona ameleta attitude, umeona yani anakuwa yuko tayari akupe hata wewe upop. Oh, sometimes age bro. Sio hivyo ulivyo crime. Let's go. Haya, swali lingine unataka kumuuliza nani?
Haya. Dadangu ni dini gani?
Mi mlokole.
Ni mlokole.
Mwokoka. Mwokoka.
Mlokole msabato au zebu gani?
Mi msabato.
Wewe ni msabato. Sawa. Katika kukua kwako mpaka sasa hivi ulipofikia, ushakulala na mwanaume yote?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo ina maana wewe ni bikra.
Ndio.
Mbona sijauliza muda mrefu? Wewe ni nani?
Mimi ni bikra.
Samani. Ehe.
Nafurahi kusikia hivyo. Japo ni ngumu sana kwa mimi kuweza kuamini kwamba wewe ni bikra.
Subiri ni. Umesema miaka mingapi?
26.
Unaishi wapi? Hapa Tanzania?
Ndio, mi nimekuwa nikimtumikia tu Mungu na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio nataka kuendelea, amenichanganya sana. Kwa hiyo wewe umesema unataka wewe ulikuwa unamtumikia Mwenyezi Mungu ndio maana bado una usichana wako.
Ndio. Kwa hiyo nilishawahi kuwa na mahusiano lakini sijawahi kuwapa hilo tunda, sijawahi kutoa tunda langu. Kwa hiyo kama amevutiwa na mimi kuna maswali pia nitamuuliza. Ila mimi ni bikra.
Amewezaje? Haya, umewezaje kutunza hilo tunda? Yaani umewezaje? Una miaka 26, unaishi hapa, unakula mboga za majani, unakula vitamini C.
Kwa sababu neno la Mungu ndo lina, yani nasoma sana neno la Mungu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mstari wa kwenye aya 6 hivi kuendelea endelea huko kwenye 10 10, ukienda kusoma utaelewa. Tumeambiwa miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi ningekubali kumpa mwanaume ambaye alitoka kabla hajanioa mimi kwa mke wake, ningekuwa nimemtoa Roho Mtakatifu.
Yeye mwili wake ni hekalu la Roho Mtakatifu, na bado hekalu hilo halijafunguliwa hata chochote, hata pazia bado.
Sawa, ulichosema ni sahihi dadangu. Mimi sijakupinga kabisa. Lakini na swali langu la mwisho. Nauliza, na nachojua mimi kama uliniambia ni msabato. Wasabato huaga kwenye kanisa mchungaji ndio huwa anawapangia mwanaume, anamchagulia kwamba ni pale pale kanisani mwanaume anatoka kanisani. Haya, mimi sisali huko, eh? Mimi sio msabato. Je, mimi na wewe tutaendana? Kwa sababu ndoa kama mimi wewe ni msabato, it means mchungaji wako ndo anatakiwa isimamie.
Upendo unabadilisha vingi. Kwa hiyo una uwezo wa kunibadilisha mimi nikatoka kwenye usabato nikafuata wewe dini yako, kwa sababu wote sisi ni Wakristo na tunamwabudu Mungu na Yesu Kristo.
Na kwa kawaida wanasema huyu wa kike ndo atamfuata wa kiume.
Atamfuata wa kiume, ndio.
Kwa hiyo hata kama wewe ni Muanglikana, hata kuja Uanglikanani.
Ndio. Ila sitokupa tunda langu mpaka utakapokuwa mume wangu, utakaponioa kabisa. Mimi najua kabisa mimi ni mke wako.
Kwa hiyo kama umekuja kwa ajili ya hilo tunda, yuko tu straight. Hilo tunda ni ngumu sana. Mpaka avae shela.
Ndio hivyo.
Sawa, ngoja nifikirie.
Shalom, shalom. Ukaa wapi? Ni Kimara, unakaa wapi?
Kigamboni.
Okay. Una swali gani kwa binti yangu?
Swali langu ni lile lile. Sijui dada una miaka mingapi, we ni dini gani, dhehebu gani, vitu kama hivyo.
Jina langu unajua kwani?
Alijui ndo ujitambulishe.
Hapana, silifahamu.
Aya, naitwa Dorin na miaka 21, ni Mkatoliki.
Sawa.
Mbona umeanza hapa kupunguza sauti, umeanza kulamba lips mtu wa Mungu? Eh?
Amna, sijaanza kulamba lips au kupunguza sauti. It's just kwamba nilikuwa nafikiria tu kichwani mwangu.
Piga okay, miaka yake 21.
Miaka yake 21. Sawa. Je, kwa nini uko single?
Sijapata mtu sahihi, alafu pia nilikuwa naona bado muda wangu wa kupata mpenzi. Kwa hiyo muda huu ndo nimeona ni muda wangu sahihi wa kuwa na mahusiano.
Kwa hiyo hujawahi kuwa na mahusiano?
Hapana.
Wewe uliza hilo swali bro, mimi sitaweza.
Haujawahi kuwa na mahusiano?
Ndiyo, sijawahi.
Kwa hiyo nawe ni bikra.
Mimi ni bikira.
Na wewe pia ni bikra.
Ndiyo, sasa unashangaa nini?
Mimi nimeshindwa kuliuliza,
Inaonekana humu ndani kuna neema sana.
Hata mimi nimeshtuka, nilikuwa sijajua, ndo nimeanza kushtuka sasa hapa. Unakaa wapi?
Afrikana.
Nani Neema?
Dorin.
Dori, unajua uongo ni dhambi.
Sasa mimi nasema ukweli, kwa nini nidanganye? Na ni mtoto wa Mungu.
Una swali jingine?
Sawa, nitakufikiria.
Wa pili huyo. We hauna swali juu yake. Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Fania na miaka 21.
Ni dini gani?
Mkristo Katoliki.
Kwa nini uko single?
Sijapata mtu sahihi.
Haujapata mtu sahihi.
Yeah.
Ulishawahi kupata mtu sahihi lakini akakuletea mizinguzi?
Ndio.
Na je, mtu sahihi kwako aweje? Yaani mpaka useme kwamba huyu ndo mtu sahihi. Pengine unaweza ukawa huyo mtu sahihi labda sio mimi. Hivyo vigezo sina.
Yaani hata kwenye Biblia imeandikwa mwanamke ameitwa kumpenda mwanaume na mwanaume kaitwa kumtunza mwanamke.
Imeandikwa wapi kwa mrazi? Tutafukua baadaye. Na swali jingine?
Una miaka mingapi? Umesema mingapi?
25.
25.
Yeah.
Haujawahi kuwa na mahusiano?
Amesema alikuwa nayo, sema akawa sio.
Ulikuwa unayo, sawa. Kwa hiyo wewe sio bikra.
Mimi sio bikira, naongea kiukweli kabisa halisia.
Hapo sawa. Hapo sawa. Nimeshukuru ukweli wako. Sawa, twende.
Kwani umekuja kutafuta hizo na nini? Ndio. Mwambie unaitwa nani?
Dada.
Dini gani? Una miaka mingapi?
Kwa majina naitwa Diana Method, ni Mkristo, Roman Catholic, na miaka 25, natokea Sinza hapa hapa. Naishi Sinza.
Okay. Kwa nini uko single?
Yeah. Si ndo maana
Kwa nini? Kwa nini uko single? Kwa nini uko single?
si bado najua muda wangu.
Hujapata mtu sahihi. Na kwa muda wako ndio sasa hivi.
Yeah.
Na
Kwa hiyo wewe naye hujawahi kuwa na mtu.
Nimeshawahi, ila sasa nao wa nyuma walikopo sio sahihi, nikakaa kwa muda mrefu bila mahusiano.
Ila tunda lako ni nani, tunda limesha. Huyu amekuwa mkweli, tunda lake sio tunda.
unaijua Biblia vizuri kabisa?
Ndio, namaanisha na ndio maana sihitaji mwanaume ambaye anabase sana kwenye dini, cause najua mimi Biblia mimi mwenyewe naijua. Najua jinsi gani nikipata na mwanaume ambaye naye anabase sana kwenye dini, jinsi tutakavyokuwa tunaishi. That's why ndo maana nataka ambayo
Kwa hiyo wewe hautaki mwanaume ambaye amebase katika dini.
yani asiwe amebase sana kama mimi jinsi nilivyo.
Anataka kukomboa
Sababu mimi nikikufungulia jinsi nilivyo tofauti na muonekano wangu.
Sawa, na swali langu la mwisho. Wewe ni Roman Catholic, si ndio?
Ndio.
Sasa unakunywa pombe, unywi pombe? Au unywi pombe? Na je, pombe imeruhusiwa au haijaruhusiwa?
Kwetu sisi wa Roman tunakunywa divai.
kale kawaini,
Nimesema pombe, najua divai ni nini na pombe ni nini.
sio yale machupa yale.
Nimesema pombe.
No, local alcohol hatunywi.
Una uhakika?
Komrazi, namtafsiria, unajua watu wa huku kwenye utukufu hawajui ile michupa ya usiku dorime, hawajaijua.
Zile machupa yale kama unayaona yale. Aya basi mimi wewe unajua Biblia kuliko mimi. Lakini mimi kwa kile kidogo ninachokijua mimi nakwambia nenda kasome kitabu cha Sira sura ya 32.
Inasemaje? Mimi nataka kukijua.
Siwezi kunukuu yote, kama mtu ana Biblia tungekuwa hapa tungefungua.
Kidogo kidogo.
Kitabu kinasema pombe iliumbwa kumfurahisha mwanadamu. Lakini katika ile aya ya kitabu cha Sira 32 imesema kwamba tumeruhusiwa kunywa lakini tusilewe.
Tunywe kwa kiasi.
Makosa tunayofanya tusilewe. Ukilewa unakuwa na unajisi ndani yako, kwa sababu Biblia inasema vitu najisi vinatoka kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa hiyo ukishalewa utaanza kutukana, utakuwa na hasira za ajabu ajabu na nini hivyo. Kwa hiyo it means
Sijakataza usinywe pombe mimi.
sawa, mimi nimeuliza hilo swali. Kwa hiyo it means ni kwamba hata kiwango hiko cha Biblia ambacho umesema unakijua bado ukifahamu vizuri.
Basi utakifahamu. Yaani Biblia zinatofautiana.
Mtafahamishana.
Biblia zinatofautiana. Kwetu sisi wa Roma naamini kwa imani yangu sisi ya Kiroman. Wewe kama ni
Mimi ni Mroman pia.
basi kuna tofautiana, tunatofautiana jinsi ya kusoma vitabu. Ulikofikia wewe yamkini sijafika mimi, lakini imani ziko, imani tunako it's very far.
Lakini mimi nina swali. Hiyo pombe iliyozungumziwa humo, sio ndo hizi divine vidogo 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 divine?
Divine wine.
Biblia imesema divai ni divai na pombe ni pombe.
Na pombe ni pombe.
Biblia ni hiyo moja.
Kwenye maisha ya kawaida divine ni nini?
Wapi?
Maisha ya kawaida ya kila siku ya wewe hapo.
Divai sio pombe.
Divine ni nini?
Wine.
Waini haileweshi.
Sasa sisi
Wine na alcohol, lakini sio pombe.
Ni juisi iliyochangamka. Ni juisi iliyochangamka.
Jamani.
Sasa ungeniambia nisogee huko kidogo.
To be honest jamani, tuweni tu wa kweli.
Yes.
To be honest. Biblia imetofautisha hivyo vitu. Kuna sehemu kwenye Biblia zimeandikwa divai, Biblia hiyo moja, na hiyo sura ninakutajia mimi imeandikwa pombe. Why?
Jamani, mimi ni mtu wa dini na nimeokoka vizuri tu, nampenda Mungu. Kwenye Biblia bado ndo naendelea kulijua neno la Bwana. Nakumbuka neno la kwamba tunywe kwa kiasi.
Ndio.
Hilo lipo. Lakini kwa akili yangu kidogo, correct me if I'm wrong, nahisi kama divai ndio hiyo wine, lakini kwa sababu zamani maneno yao yalikuwa hawaendi kwa ukubwa. Siku hizi wanaita vanga, wanaita, yani pombe ina majina mengi. Huhisi kwamba divai labda ndio hiyo hiyo pombe?
Ujue utofauti unakujaje? Utofauti unakuja ni kwamba sisi wa Roman Biblia ambayo tunaisoma ni tofauti na wanaosoma
Lutherani, Anglican.
Lutheran Anglikana.
kawaida.
Sasa wanaosoma Lutheran au Anglikana wanasoma ile vitabu 66. Sisi tunasoma vitabu 73.
Tofauti unajua ni nini?
Hiyo
Tofauti ni kwamba percentage ya alcohol ndo tofauti iliyokuwepo hapo.
no, sio tofauti hivyo.
Percentage ambayo ipo kwenye wine ni tofauti na percentage ambayo alcohol ambayo ipo kwenye,
Hata kuna baadhi ya bia pia zimetofautiana na alcohol percentage.
yaani ni ipo kwenye kila sehemu, kila alcohol lazima kuwa kuna differentiations alcohol.
Kwa hiyo nyie mnabishania nini? Wewe unataka nini?
Mimi nachotaka ni kwamba, yani nitaka ajue kwamba mimi Biblia naijua. Sasa kwamba yeye amesema kwamba hahitaji mtu ambaye ana kiwango kikubwa cha Biblia, it means mimi na kiwango kikubwa kwenye hiyo issue.
Kwenye dini, sijasema Biblia, nimesema kwenye, yani asibase sana
Ndio kujua Biblia maana mimi ni Mkristo.
Ndo basi sasa mimi nikusaidie.
kwenye dini sana.
Huyu umemkosa. Wewe umesema unataka mtu ambaye hajui.
That's why
Huyu anajua mpaka umesoma kitabu gani? Ni Isaya Yeremia.
Kitabu nasema, narudia, kitabu cha Sira sura ya 32, Biblia ya Kikatoliki ya vitabu 73 ndio utaipata kwa kitabu kile.
Basi.
ndio maana nimepop.
Achana
Kasome.
mwanangu, achana na mtu anayejua kitabu cha sira.
Ndio maana
Achana na mtu anayejua kitabu cha sira wewe na anakijua Biblia, anaijua Biblia. Huyo achana naye. Huko tumemaliza. Haya. Maswali yako sasa naomba, umeshauliza maswali, naomba upop baluni mtu ambaye unaona Kwa sababu kila information ya mtu hapa una pop balloon ya mtu ambao unahisi wewe tusiendelee. Na nikukumbushe tu, huyu hapa amesema tunda lake halijashikwa na mtu yoyote, huyu hapa tunda lake halijashikwa na mtu yoyote, yule lilishikwa miaka 7 kwa mfano iliyopita.
Nadhani ingekuwa vizuri tungeanza na yule ambaye alishashikwa, tubaki na hawa ambao tunaweza tukaanza bila bila.
Ndio mtumishi wa sira. Mmesaidiana kwa pamoja. Kwa nini imekuwa hivyo shoga?
Hanitaki.
Mtu ambaye hakutaki na wewe?
Naachana naye.
Sawa, nashukuru.
Bas, ameona umemdharau kisa limeshikwa ndo uende ufanye hivi fyu. Kwani yeye ni nani? Haya. Tunao hapa. Hawa ni watu wa Mungu ambao ni watu wa dini, wana imani, wana hofu ya Mungu, wameamua tu kujitunza. Hawaja paramiwa na maharamia.
Sawa, sasa hapa kwanza kabisa labda pengine kuna mtu vigezo yake mimi sijatimiza. Kwa hiyo labda kama kuna mtu yote ambaye labda pengine anaona kuna vigezo vyake sijatimiza, basi angekuwa ukweli, maana yake nimetimiza vigezo.
Yaani ukiona baluni zimebaki, ni wewe tu, labda kama ni mtu tu ana maswali ya kuongezea pointi zake, ila baluni linawamba. Uko kwenye target.
Mwenye swali,
Kuna mtu ana swali.
Mi swali langu ni lile lile. Yupo tayari kuacha tunda langu mpaka atakaponioa?
Swali lake ni lile lile. Hataki kusogelewa wala kunyemelewa
Yani, na kuonana, tunakuwa tunakutana kwenye matamasha ya kanisani, tunakutana kanisani. Yani kama au mbele ya mchungaji, au kama ni sehemu ya kula, sehemu ya watu wengi.
au mbele ya mchungaji. In case ibilisi asije akakuingilia. Unajua tena ibilisi ana mambo mengi.
naelewa. Na mimi hapo hapo nataka nitoe pia condition zangu. Na yeye pia basi asiwe ananitumia SMS za ajabu ajabu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba asiniombe hela, kwa sababu nikianza kuclear majukumu yangu wakati pia sijamuoa inakuwa ni vile vile tu, kila mtu abane upande wake.
Sio fair. Labda tu wewe hilo hiyo unalionaje, uko tayari?
Niko tayari.
Mtu wa Mungu kwanza nikwambie ni mfanyabiashara. Kwa hiyo hela hataki hela za mtu ambaye tunda hajalila. Na ili liliwe tunda aolewe. Kwa hiyo hela hataki. Messages zitakazokuwa na kutumia ni za shalom, usiku mwema, Bwana akulinde. Au ni zipi?
Ndio, na neno la Mungu. Na yeye asiache kunitumia pia neno la Mungu.
Aya, swali langu la mwisho ambalo nimekumbuka. Wewe ni Msabato.
Ndio.
Wasabato hamli kiti moto. Mimi nakula.
Ukinibadilisha dini, nitakula.
Kwa nikikubadilisha dini utakula?
Nitakula.
Uko single.
Kipendacho roho hula nyama mbichi.
Dada, huko una swali?
Yaani je, yaani vigezo vyangu mimi sitaviweza. Umesema hautaki si kutumia message za hela. Sasa kama nitakuwa nahitaji kutoka, nahitaji nivae nipendeze, inakuwaje?
Nimesema hivyo according to yeye aliniambia condition zake.
Kwamba tunda lake halitaki kuguswa mpaka kuolewa.
Yaani ikitokea emergency ni kwamba mimi tusigusane, tusionane, tuonane tu kanisani. Yeye ndo anachotaka. Na mimi nikampa condition zangu. Kwa hiyo yeye nimempa condition zake hizo na kusikiliza wewe unataka, una maswali gani kuhusu mimi?
Au una condition gani?
Au una condition gani za kunipa mimi?
Una masharti gani?
Unipende, uwe mvumilivu, uheshimu dini, alafu pia uwe unajitoa kwangu, usiwe mchoyo. Hivyo tu.
Amesema yani kwa yeye ni tofauti kwa sababu yeye anajielewa na anajua duniani cha bure ni mate. Hata mate sasa hivi ameanza kuuzwa. Kwa hiyo yeye anachotaka usiwe tu mchoyo, yeye atakuheshimu lakini katika udamvi udamvi. Sijui kama wewe uko tayari.
Sawa, mi kwa hilo siwezi kupinga. Kwa sababu kumheshimu mtu sio wewe tu, mtu yote unabidi umheshimu. Kwa hiyo mimi kusema kukuheshimu, mimi nitakuheshimu, nitakupenda, nitafanya kile chochote kile ambacho unakiona kwako mimi naweza nikafanya, mimi nitafanya. Lakini kwa hapo tena mimi sina swali jingine na sina condition. Ila nataka sasa nijibu in general.
Wewe una swali?
Sina, kama amesema atatimiza kila kitu basi.
Mimi nina swali mimi jamani.
Naweza kuuliza wewe hilo, kwa mfano ametaka hilo tunda mfano kabla ya ndoa.
Sawa.
Mfano maana kijana ametaka hilo tunda, hilo linakuwa. Mbona uulizi swali ya msingi?
Sasa hayo ni makubaliano mbeleni, kwa sababu mimi nahitaji mtu ambaye atanibadilisha. Sio kwamba eti ndio nitabaki, maana huwezi jua atanioa leo, kesho au lini. Kwa hiyo yeye mwenyewe atakavyoamua au mimi nikiwa na utayari wa kumpa, nampa.
Kwa nini huko nyuma haukuwa na utayari wa kutoa shoga?
Kwa sababu alikuwa chini ya wazazi.
Sasa hivi ndo umeanza kupanga Sinza sasa. Oh Jehova, ni Sinza gani upo?
Hamna sikai Sinza, nakaa Africana Mbezi Beach.
Toa swali lako General.
Mimi sina swali, lakini naomba tu nifanye conclusion. Sisi binadamu wote sisi sio wakamilifu. Binadamu wote sisi sio wakamilifu.
Mwanaume akianza hivyo.
Sasa according to dadangu hapa,
Bro, mwanaume tu akianza tu sisi binadamu sio wakamilifu.
dadangu manake basi kama kuna binadamu yote mkamilifu aseme,
Ukianzaga hiyo kuna sentensi mnamalizia. Ehe.
umeelewa? Sisi binadamu sio wakamilifu. Hakuna mwanadamu yote mkamilifu. Manake mwanadamu ukiwa mkamilifu it means wewe basi ni Mungu.
Na somo.
Kwa hiyo sasa according to dada kwa conditions zake azonipa, mimi ni mwanadamu. Umeona? Mimi ni mwanadamu. Sawa, unaweza ukawa unajua maandiko, unaenda kanisani na nini, lakini sio kama wewe hautaanguka. Hata Yesu mwenyewe alibeba msalaba akadondoka.
Akadondoka kabla hajafikisha Goligota.
Kwa hiyo issue ni kwamba ukidondoka unabidi unyanyuke. So ukidondoka ukae chini. Kwa hiyo tutadondoka lakini tutanyanyuka. Lakini sasa dada yangu it means hataki hata tudondoke.
Na wewe unataka mtu akudondoka naye, mnyanyuke, mdondoke, mnyanyuke.
Ndio maisha, kuna kudondoka na kunyanyuka, kuna milima na mabonde, ndio ipo hivyo.
Ndo maisha kweli. Na bonde.
Sasa according to dada yangu atanitreat mimi kama Mungu, maana mimi niwe mkamilifu kwa kila kitu.
Na wewe sio.
Ni kitu ambacho si cha kweli, sitakuwa mkamilifu.
Acha. Sawa.
Umeona, ataniona mimi ni msaliti, ataona mimi ni mtu mwingine.
Umemsaidia.
Kwa hiyo ndio condition.
Na huyu dada aliniambia kabisa kwa miaka yote hiyo hajawahi tunda halijawahi kunyemelewa, na akiona mtu yoyote ana harufu ya kunyemelea hilo tunda yuko tayari akimbie. Na umeona. Haya, we got a one balloon in a house, my brother.
Kwa dada mimi kusema kweli, kitu ambacho kwake nimekipenda ni kwamba amekuwa mkweli.
Kwamba anataka kubadilika.
Kubadilika alipokusema yeye sio kwamba hakuna mtu yote anataka kuwa mbaya katika hii dunia. Umeona? Ila anataka experience ya maisha.
Okay, wewe umemuelewa.
Umeshaelewa? Mimi nimemuelewa, kwa hivyo anataka experience ya maisha.
Okay. Na wewe unaweza kumpa experience ya maisha.
Hahitaji kuwa mbaya. Wapi? Experience ya maisha ndio hizo ups and down
Hizo ambazo mtaenda mtaanguka, mtanyanyuka.
ambazo hizo sisi hatuzifahamu, labda tukitoka hapa Mungu mwenyewe ndo anazijua kwamba tutapitia mangapi, tutapitia mangapi, tutapitia mangapi.
Mnaweza mkitoka hapa hata mkaanguka hapo mbele hapo pembeni, yani hiyo ni inategemea.
Sasa Mungu mwenyewe ameyapanga, sisi nani tuyapangue? Hatuwezi kuyapangua ikitokea.
Hey, jamani Jehova.
Kwa hiyo ups and down Mungu mwenyewe ndo anakuwa anazifahamu. Kwa hiyo dada nilichomuelewa ni kwamba kawa mkweli, na mimi napenda pia mtu mkweli, lakini isho kuni command mimi kama vile mimi ndo malaika, sio kweli.
Ladies and gentlemen, we have a match in the house. Sina nguvu, nimeishiwa nguvu, damu sina. Tumepata match lakini yani naona kama namchukua mwanangu nampeleka kwenye kiteo cha simba, yani kuna masimba yamekaa hivi, yani anasubiri tu. Anyway, welcome my dear. Karibu, umepata match jamani, makofi jamani, nyinyi watu wa Mungu hamna. Hey, mbona jicho hilo shoga yangu eh? Tunashukuru sana, tumeulizana maswali, tumekuwa na mdahalo. Hope nyie mmeridhiana na mnajua kitu mnachokifanya. Na kumbukeni tutakuwa tuna mdahalo mwingine kujua mmefikia wapi, tunataka pia kujua watu wa Bwana. Ila niwaombe tu, niko chini ya miguu yako, usidondoke mapema. Subiri hata baada ya mwaka, miaka kadhaa ndo udondoke. Lakini ni maamuzi yenu, tusiwaingilie. Asante sana, naomba ukamsimamie, ni mtu wa dini mpaka amefika hapo, kuimaintain hiyo sio kitu kirahisi. Kwa ladies and gentlemen, thank you so much. Naombeni tumpite mkienda. Tunashukuruni sana sana. Shalom, shalom watu wa Mungu, watu wa Anglikana. Ndo kama hivyo ameondoka, amepata mwenza wa kumbariki.
Watu wa Bwana, we kwa nini umekunja mdomo? Watu wa Bwana hatukunjagi mdomo. Nini imekuwaje?
Sijapenda tu hiyo kopa.
Hujapenda hiyo kapo? Wewe umetokea upande wa Uyahudi ni au umetokea wapi?
Yaani basi tu moyo wangu ni sijaridhia nayo.
Naombeni watu wa Bwana, mumuombee huyu mwenzenu, mumwekeni kwenye maombi na vikaratasi. Ladies and gentlemen, kama unavyojua hii ni Pop Love Balloon in Tanzania na host wako ni yule yule Gladness Kifaluka, na kama unavyoona tuna neema siku ya leo. Watu wanaenda tu, huku hamna kelele, huku unapiga swali unapigwa pointi, unapiga swali unapigwa pointi, mwisho wa siku watu wanapata mwenzao. Kwa wale ambao mlikuwa mnasema mnataka watu wastaarabu, bado wapo, endelea kuingia. And see you next time. Bye bye.